Leo naenda kuelezea movie ambayo inahusu vijana ambao waliamua kwenda kufanya wizi mkubwa sana kwenye ofisi za chuo chao, lakini kilichowakuta wote wakawa wamepotea kiasi kwamba hakuna mtu alielewa wamepotezwa kiuchawi au la. Hakuna mtu anamuona mwenzake, wote wanasikia tu sauti. Wenzetu tukautazame huu hapa mzigo. Mimi naitwa Pugh MC Man himself. Mzigo unaanzia katika mazingira ya chuo. Tunaiona karatasi moja ikiwa inapeperuka, lakini ghafla ikasikika radi nzito, kisha zikatapakaa karatasi kwenye huu uwanja wa chuo. Dakika hizo hizo mbele kuna vijana wakawa wanaruka ukuta kuingia mazingira haya hapa. Akaruka wa kwanza, kisha akaruka wa pili. Wote wakawa wanastaajabu, kwa nini hizi limu ziko chini, limu mpya na hazijaandikwa chochote? Wakajiuliza hiki nini? Mshikaji akamjibu ya kwamba hata yeye mwenyewe anashangaa, huenda zikawa ni baraka kutoka kwenye Mwenyezi Mungu, katupa baraka ambazo tutaziokota hizi karatasi tukaandike barua za madem zetu. Mara baada ya hiyo kauli ikasikika radi tena, wote wakabaki wanashangaa, kisha wakaliangaliana na kucheka kupita maelezo. We muoga, we muoga, siwezi nikaogopa radi bwana, hebu tuziokote hizi karatasi. Kisha wakaanza kuokota hizo karatasi. Haukupita muda mrefu waliokota karatasi zote zikiwa hazina jina lolote wala hazijaandikwa wala kutumika, lakini karatasi moja wakaikuta ikiwa imetumika. Akamwambia mwenzake, hii karatasi imetumika. Mshikaji akamjibu ya kwamba hebu achana nayo, tuokote karatasi zingine ambazo hazijatumika, tutazitumia tu pahala, tutaandika barua za madem zetu au tutasoma. Wakaendelea kuokota mara baada ya mshikaji kuitupa ile karatasi, lakini mshikaji naye akikuta karatasi nyingine ikiwa imeandikwa vile vile. Akamwambia mwanae, okay, na hii karatasi pia vile vile imeandikwa mwanangu, vipi? Imeandikwa nini? Imeandikwa soma. Anisome nini wakati karatasi umeshika wewe bwana, soma, acha utani wako. Mshikaji akamjibu ya kwamba nasema imeandikwa soma, yani walichokiandika ni soma, neno soma. Mshikaji akakumbuka ya kwamba hata lile karatasi alilolikuta lilikuwa limeandikwa, ila akumbuki liliandikwa neno gani. Hivyo mshikaji akamwambia ngoja na mimi nikachukua ile karatasi tuone iliandikwa nini. Akaenda kuchukua lile karatasi naye akakuta limeandikwa neno soma. Wakalisoma lile neno kisha wakaulizana, sasa tusome nini? Soma soma, tusome nini? Wakacheka kisha wakazikusanya zile karatasi na kuzishika mkononi. Baadaye kidogo wakakutana upande huu hapa, mara baada ya kumaliza kuokota karatasi zote, wakasemezana ya kwamba muda huu inabidi tukakamilishe kitu ambacho kimetuleta hapa, tufanye jambo letu kisha tuondoke. Inaonekana kabisa moja kwa moja hao washikaji wamekuja kufanya wizi mkubwa wa mazingira haya hapa, na ni tabia yao ya kila siku kufanya hichi kitu ambacho leo wamekuja kukifanya. Wakanyatia sana mazingira hayo hapa, kisha wakaenda kutegua dirisha na kulifungua kabisa. Mwamba ikabidi aingie hapo ndani. Mwamba anayekwenda kwa jina la Bosco moja kwa moja akajibeba na kutumbukia, akiwa amemwacha mwenzake upande huu hapa wa nje Veda anaendelea kuangalia mazingira hayo hapo, usalama huko poa au usalama umeshuka. Mshikaji akaendelea kuchunguza mazingira hayo hapo akiwa kimya kupita maelezo. Inaonekana ilikuwa weekend kama sio likizo, washikaji walikuwa wenyewe mazingira hayo hapo. Lakini ghafla kuna vicheko vikawa vinasikika. Mshikaji akavipuuzia tu, akawa amesikia jina lake likiwa limeitwa Veda. Akageuka lakini hakumuona mtu anayemuita. Akatulia tu na kuendelea kuangalia usalama wa mazingira hayo hapo. Haukupita muda mrefu akaitwa tena Veda. Akageuka akahisi ya kwamba labda mshikaji Bosco ndani ndo anayemuita. Akachungulia kwenye kile chumba akamwambia kwamba Bosco, maliza swala letu chapchapu tuondoke bwana, beba mazingira hapo tuondoke. Wakati huu hapa kipindi anaendelea kuchunguza chunguza mazingira haya hapa, hali ikiwa tulivu kupita maelezo. Akachungulia upande wa pili, akahisi kuna kitu kakiona, akashtuka kupita maelezo. Oya, ikabidi amshtue tu Bosco. Bosco bwana, nimekwambia fanya haraka tuondoke. Mshikaji wasiwasi umeanza kumtanda wakati huu hapa. Ana wasiwasi kupita maelezo. Huenda amani ikavurugika muda si mrefu, au huenda wakakamatwa. Lakini kuna mambo ambayo yeye mwenyewe anahisi hayapo sawa. Akaendelea kuchunguza upande huu hapa, anaangalia upande ule pale, lakini haoni mtu yoyote yule. Kipindi yuko hapa anaendelea kutulia tulia, akawa ameshtuliwa upande huu hapa, akashtuka kupita maelezo. Kuna mtu amemshtua, vipi wewe mwanangu? Mbona tunashtuana? Mshikaji ikabidi amuulize shida nini mzee baba. Akamwambia kwamba kwani wewe ulikuwa unamuita? Mshikaji akasema kwa mimi ndo nafika hapa, nimekuona unashangaa shangaa, shida nini? Akamjibu ya kwamba kuna mambo tu hayako sawa. Lakini mbona umechelewa kuja wakati tulipanga tuje mapema na tuibe tuondoke? Akasema kwamba hamna shida, ndo nimefika na begi. Akasema kwamba lakini hizi karatasi mbona niliokota? Inaonyesha kuna karatasi tena zipo uwanjani. Wakati huo karatasi zote walikwisha kuokota na anazo mkononi. Akaifuata ile karatasi na kwenda kuiangalia. Hii karatasi ina nini wakati tuliokota karatasi zote? Alipoinyanyua ile karatasi akaiangalia vizuri, itakuwa ina nini hii karatasi? Moja kwa moja akawa anahisi kuna maneno anayaona kwa mbali, lakini hayaonekani. Sijui wazo gani lilikuja kichwani mwake, akaifunga safari mpaka sehemu yenye vumbi kidogo. Alipofika hapo sehemu yenye vumbi, moja kwa moja akaanza kuipaka vumbi hii karatasi, na kuna maneno yakaanza kuonekana kwenye hii karatasi ambayo yeye mwenyewe akawa anaona yameandikwa nini. Anafuta, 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 kuna maneno ameyaona hapa, akasoma kimoyomoyo. Kipindi hicho sisi wenyewe hatujajua yameandikwa nini. Kisha akaibeba karatasi na kumpelekea mshikaji wake. Mshikaji wake akaiangalia na kuisoma kwa sauti, maisha hayana shortcut, soma.
Kisha radi ikawa imepiga. Mara baada ya kumaliza kusoma ya maneno, wakajiuliza kuna nini kinachoendelea? Kwa nini hali iko hivi? Kisha tunatupa upande huu hapa wa pili, kipindi washikaji wanaendelea kuteseka, mwamba yuko ndani anaendelea kufanya wizi. Amekutana na mali nyingi sana za samani, akaiba laptop, akaiba external, akaiba vitu vingi sana vya kushangaza. Yaani akabeba kila kitu alichokiona cha samani kwenye hii hapa ofisi. Mara baada ya kumaliza kuikusanya hii ofisi, akajibeba na kutaka kuruka dirishani ili kutoka mazingira hayo hapo. Wakati huo upande wapo wa pili washikaji wanaendelea kujiuliza, yani kwani wewe hujaniita jina langu? Kwa nini radi zinapiga? Mimi mwenyewe sielewi na majibu. Kisha mwamba akawa ametua. Wakaendelea kujiuliza, mimi mwenyewe sielewi mzee. Mimi nisingekuita, yani mimi nimefika kimya kimya kwa sababu najua tumekuja kuiba, kwa nini nipige makelele? Mshikaji alipotoka akawashtua washikaji, tayari tuondoke. Kama maliza kipindi anajiandaa kuondoka, kitu kimetua kutoka angani. Wakakiangalia. Kitakuwa nini hiki? Akainama mshikaji kukiokota hapa. Kipindi hicho mshikaji anamgeukia mwenzake na kumuuliza, mwanangu, muda wote huo ndio umechukua hizo mali, hebu tuondoke. Sasa kipindi anageuka kumshtua mshikaji wake Musa, tuondoke. Musa hakumkuta Musa. Musa hayupo tena, kapotea ghafla. Mshikaji anajiuliza, au anajiuliza jamaa gani? Kwani nani kaondoka? Washikaji wanadai ya kwamba mbona tunasikia sauti tu hatukuoni? Kwani kuna mwingine zaidi yetu jamani? Si mimi hapa. Sikuoni sasa, tunasikia sauti tu. Acheni masiara bwana. Mimi hapa. Hadi madogo janja leo wameabananga. Wamekutana na kitu kigumu kupita maelezo. Ikabidi tu ajiulize kwa nini wanasikia tu sauti kipindi mwamba anaendelea kung'ang'ania mimi hapa, acheni masiara yenu. Washikaji ikabidi wakimbie tu. Wanasikia sauti ikiwa karibu na wao lakini hawamuoni mshikaji. Wakaondoka na mzigo. Mshikaji akaendelea kujiuliza shida nini jamani, kisha akawafuata huko huko aliko. Washikaji walikimbia kupita maelezo, kisha wakaja kupiga break mitaa hii hapa. Wakawa wamechoka kupita maelezo. Musa, yanayotokea yanashangaza. Yanayotokea yanashangaza Veda. Veda, Musa kapotea na haonekani kabisa. Tunasikia tu sauti kisha sauti inatukimbiza sisi. Kwa nini tena? Mtu tunaye lakini kapotea ghafla. Cha kufanya hapo mwanangu, turudi tu kule kule. Tukaone tuwekeje mambo sawa. Lakini tukachukue mzigo tuondoke nao bwana. Au wewe unasemaje? Mzigo tena hali hii? Twende. Wakasikia radi nzito kisha wakakimbia hapo. Ghafla tunamuona mwamba Musa akiwa ametokea upande huu hapa wa pili. Ye mwenyewe anashangaa. Bosco yuko wapi? Bosco, Bosco, kwa nini mnanikimbia jamani? Bosco, Bosco, Bosco akawa ameitika. Oya, mwenyewe sikuoni, kwani wewe uko wapi? Inaonyesha hata yeye amekuwa haonekani kwa sasa. Hakuna mtu anayemuona mwenzake. Uwizi umewaponza hawa vijana. Kwani nyie mko wapi jamani? Mimi niko hapa. Wote watatu wamekutana sehemu moja, wanajiuliza swali moja. Veda, tunasikia sauti tu. Kwani mko wapi jamani? Eti jamani, mko wapi? Hebu nyie, oi, oi. Nasikia tu sauti zenu jamani, afu siwaoni. Wakajipa stress kwa muda mrefu, kisha ikabidi wajadili tu. Ili turudi katika hali yetu, tukarudishe tu zile mali. Huenda wizi ndio umepelekea yote haya. Tuenzetu tukarudishe zile mali. Wakaifunga safari na kwenda kuyarudisha zile mali. Kisha zile karatasi zikawa zimerejea upande huu hapa wa pili. Zikawa zinapeperuka tu taratibu. Tukatupa upande huu hapa na kuonyesha ya kwamba kila karatasi kilichoandikwa soma. Maisha hayana shortcut. Chukua elimu tu. Hakuna haja ya kuwa mwizi wakati kuna njia zingine za kuyapambania maisha na ukajipata vile vile. Kwa nini uvune kitu ambacho hukuwahi kukipanda? Kwa nini uchukue mali za mtu? Mimi naitwa Puga MC. Nitaendelea kukuletea movie kali, movie tofauti tofauti na kusupport kazi tofauti tofauti za watu tofauti tofauti ambao wanazifanya hata hapa hapa nyumbani. Bye.